Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na naibu wa rais William Ruto hii leo wamezuru mitaa mbalimbali hapa jijini Nairobi kwa minajili ya kujitafutia kura. Kwenye ziara hizo, viongozi hao wamegusia swala la biashara ya vyuma vikuukuu ambapo wanaitaka serikali kufutilia mbali kabisa marufuku dhidi ya biashara hiyo. Huyu hapa Vincent Kerosi na taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja tu baada ya kuidhinishwa kuipeperusha bendera ya UDA katika uchaguzi mkuu ujao, naibu rais William Ruto akiandamana na vinara wenza kwenye muungano wa Kenya Kwanza wametandawaa jijini Nairobi kujitafutia uungwaji mkono.
Ate Kanairo mnasemaje?
Msafara wa Kenya Kwanza ukisimamisha shughuli zote zikiwemo za usafiri kwa saa kadha katika maeneo ya kibiashara ya Ngara, Kirinyaga Road, Riverside, soko la Muthurwa, Marikiti.
Piga lami miaka 10 ataelewa maana ya kutafuta kazi. Tunaelewana marafiki zangu? Tunaelewana? Ati Kanairo mnasemaje?
Wananchi waliokuwa kwenye shughuli zao wakiwa hawana budi kuwasikiliza.
Kanairo ni mtaa wa mahasla.
Ruto na wenzake wakitumia fursa hiyo kujaribu kuzichambua fika changamoto za wana Nairobi, mazingira ya kibiashara, maji safi na ushuru zikiwa baadhi ya ajenda zilizonogesha kauli zao.
Ile mwananchi anauza hapa inatoka China, kama ile muhindi anauza industrial area. Hakuna mtu anatengeneza, si kila mtu anatoa China. Sasa mbona ya mwananchi mdogo inaitwa counterfeit?
Uwe na biashara kubwa, uwe na biashara ndogo, kama zenye ziko hapa Kirinyaga Road, River Road na Nyamakima, biashara yote ni biashara.
Kila lawama ikielekezewa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, viongozi hao wakitajwa kama waliohusika kufanya gharama ya maisha kwenda juu.
Wale Handshake Brothers hawajawahi kutafuta kazi siku moja. Wale Handshake Brothers hawaelewi umaskini ni nini.
Ambayo madeni yanatukumba, ile barabara ya kutoka kule airport hadi Kangemi, ile expressway, serikali ya Kenya imetumia bilioni 84, 84 billion.
Kaunti ya Nairobi iliyoko na wapiga kura karibia milioni 2.5 itakuwa uwanja wa vuta ni kuvute baina ya muungano wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio, kila mmoja akijaribu kujitafutia upato katika uchaguzi mkuu ujao.
Bottom, bottom.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up.